Tunaposema Big Brother hatuzungumzi ardhi yako kubwa sana, tunazungumza jamani, tuna vitu tunatamani. Kwa mfano mimi nikishuka Kigali, kwa kweli usafi na mpangilio wa mji unanifanya nione kama Rwanda ni big brother wa aina yake, yani tungeweza kujifunza mambo, lakini pia kwamba consistently ameweza kumaintain uchumi na hali ya maisha ya Wanyarwanda ikawa imetulia, iko vizuri.
Sasa kwa faida ya wanaotutazama rafiki zetu, hizo chafya zinazopigwa kule Iran, tutarajie nini?
Ningeweza kusema hivyo. Iran.
Yaani huku sisi huku hivi vinchi vidogo vidogo hivi baki wengi kidogo inatajwa mafuta mafuta mafuta. Of course mafuta cheni yake ikushuka chini ndio kila kitu, sababu mafuta yakishapanda maana yake chakula kinakwenda kupanda, si ndio?
Ndio kila kitu,
Na mambo mengine mengi sana.
ndio.
Huku tutarajie nini? Watu wanatayarishwa, tunapaswa kutayarishwa.
Sasa sisi hapa nadhani ndio nyinyi nimewasikia sasa mnawatayarisha watu, lakini nilikuwa nasikitishwa sana na kiwango cha kuwatayarisha watu. Mafuta ni balaa, na ni balaa kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika zinanisononesha sana, zinanisononesha sana. Nchi nyingi za Kiafrika zimebweteka sana, zimebweteka sana. Yani ndugu zangu niwaambieni, Siza na KP, Mwafrika akiweza kuwa na uhakika wa kupata chai na chakula cha mchana na jioni, yani tumebweteka sana.
Fafanua.
Hebu fikiria vita ya Ukraine ilituletea madhara sisi ya kukosa ngano na kukosa mafuta ya alizeti, kukosa mafuta ya kupikia. Siza, ulisema mafuta yalitajwa kwenye vita ya Ukraine na Urusi.
Na Russia,
Ni mafuta ya kupikia, ni mafuta ya kupikia.
kupikia.
Kweli kweli, ndugu zangu, tunasubiri mafuta ya kupikia ya alizeti, tunasubiri mafuta ya kupikia kutoka Ukraine.
Tena tena mafuta gani?
Kwa hiyo ndio maana nasema
Yaani mshangao wako Deus Kibamba ni kwamba ulitarajia pale litoke somo, yaani baada ya ile, yani kwanza ulitegemea baada ya shida ya ngano, ulitegemea ardhi ya Afrika ianze kuwekwa sawa kwa ajili ya kujipanga mambo ya kesho na kesho kutwa.
jamani, kabisa kabisa, hakika hakika hakikutokea.
Hakikutokea hicho.
Sasa imekuja sa petroli, diesel, mafuta ya ndege, ile super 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 inaorusha ndege hiyo imekuja sasa kwa sababu mbili KP. Madhara sio kwamba tu mafuta. Unajua watu ukizungumza mafuta wanafikiri kwamba mafuta yalikuwa yanatoka Iran. Hapana, mafuta yalikuwa yanakuja toka huko, mengine tulikuwa tunanunua Iran, lakini lango la kupitisha mafuta toka huko tunakonunua kuja Afrika ni lile lango liko pale, lango kuu liko pale Mashariki ya Kati, na hivi sasa tunapozungumza meli hazipiti pale, zikipita pale zinashambuliwa.
Strait of Hormuz.
Ishu sio magaidi tu wa hapa Somalia, wa hapa Horn of Africa. Ishu sasa ni kwamba pale meli hazipiti.
Sasa nyinyi kwa nini mnakaa kindezi wa Afrika? Yaani nyinyi tushapiga
Tunakaa kisungura.
Yaani hilo swali KP usingeliuliza,
kelele
Hili
nikisema
corona, corona, corona imewafundisha.
swali kidiplomasia haliwezi kujibiwa.
Yaani mambo mengi. Kwa nini mnaendelea kukaa kindezi?
Kidiplomasia swali hilo si swali halali.
Ardhi mnayo, kitu mnacho. Kwa nini mnakaa kibwege
ni batili.
Swali hili ni batili. Lakini niseme kwamba kwa hiyo lango lile halipitishi mafuta. Sasa kwa kuwa halipitishi mafuta, mafuta yaliyokuwa yanatoka Iran, mafuta yaliyokuwa yanatoka kwingineko duniani hayawezi kupita. Njia ambayo unaweza ukapitisha ni njia ndefu ndefu ambayo ni salama kwa sasa, na hatujui itakuwa salama mpaka lini.
ambayo inakwenda kuongeza gharama?
Inaongeza gharama, unakwenda mpaka Suez Canal, unakuja unazungukia, unatokea Afrika Kusini. Yaani utakuja unatokea Beira, unatokea Beira ndio unakuja Dar es Salaam. Hiyo njia nataka niwaambieni, mafuta hayo tutauziwa kwa bei ya balaa, na hiyo sio mbali. Mafuta akiba ambayo kwa kawaida hapa watu wananunua mafuta, kama mafuta tunayotumia sasa ni ya mwezi Novemba, Disemba. Hivi sasa tunavyozungumza mwezi wa 5 tutaanza kutumia mafuta ambayo yameletwa wakati vita imeanza. Nasema Siza, jazeni tenki lenu lijae. Mafuta yatakuwa ni balaa.
Sasa hata ukijaza itakuwa hayaishi.
Yataisha tu.
Mafuta yatakuwa balaa. Lakini la pili
Yaani kwa nini hamjipangi?
ndio
Yaani unajua hata hiyo ukiwaambia watu wajaze tenki haisaidii. Yatatumika, yataisha.
kujaza tenki nyinyi jazeni.
Long term plan. Kwa nini hamna long term plan? Kwa nini hamna mipango ya muda mrefu Afrika?
Sio mambo yetu hayo bwana.
Kwa nini Mbona vitu viko wazi?
Yaani unauliza akina nani sasa? Yaani na Tanzania imo?
Wewe hapo. Ndio.
Ah, kumbe KP anaiuliza Tanzania.
Tanzania si Yes.
Utajibiwa.
Yaani kama mmeshindwa, kama block, kama li Afrika kama limeshindwa, mtu mmoja mmoja anafanya nini? Kama nchi moja moja mnafanya nini?
KP, tuna shida kubwa Afrika. Shida yetu kubwa haiko mfukoni, si fedha. Shida yetu kubwa iko
Hatuna akili.
Shida yetu kubwa ni hapa na moyo.
Hatuna akili.
Akili ya magumashi, akili magumashi, Akili inawaza, inamuwazia tumbo, na tumbo lenyewe tungeweza kuwaza tumbo ni jambo zuri.
Yaani akili yetu ya magumashi.
Tungeweza kuwaza tumbo la Watanzania wote, tumbo la Waafrika wote. Tunawaza tumbo la mtu ambaye yuko madarakani hivi. Caesar kwa mfano angeweza kuwaza yeye ambaye ndio anaendesha. Unajua Caesar tumempa madaraka, anaendesha mambo hapa.
Ndio.
Lakini wenzetu wanawaza nchi yao, nchi zao. Umoja wa Ulaya hivi sasa umeanza kupunguza kuwaza kuhusu Ubelgiji, kuwaza maslahi ya Ubelgiji, wanawaza maslahi ya Umoja wa Ulaya. Sasa sisi badala ya kuelekea kuwaza maslahi ya Afrika, tunawaza, in fact hivi sasa tunawaza, hatuwazi maslahi tu ya Tanzania, tunawaza maslahi ya kwangu mimi mwenyewe.
Hiyo ilianzia wapi, Deus? Kwa sababu leo hata ukienda Marekani au ukienda Ulaya, si ndio hivyo, ambapo tunasema watu wanajitahidi kwa maana ya kuwajibika, kuwaza watu wengine, especially mtu akiwa labda kwenye mamlaka ya kiserikali ama kiofisi, ofisi ya umma especially. Na yeye sio kwamba vitu vizuri havipendi, si hamna mtu asiyependa fedha. Ni nini kimetokea kule ambacho hakijatokea hapa Afrika?
Ni mifumo, tunarudi kule kule. Yani kuku na yai, kuku na yai, kuku na yai, kipi kilianza?
Lakini mifumo si inaanza na mtu mmoja mmoja, Mifumo si inaanza na mtu.
Kuku na yai, kipi kilianza? Sijui alianza kuku akamtaga yai au yai ndio litotoa kuku.
Course alianza.
Ishu ni kwamba mambo haya yamesongamana sana. Kacha. Mimi nimeishiishi kidogo huko Ulaya na Marekani. Wakati fulani vice chancellor wangu kwenye chuo kikuu kimoja huko Uingereza aliniuliza kwamba, kwa sababu unajua Mwafrika, hicho chuo kikuu nilichokwenda kwanza ni cha mwaka 1205. Yani kilianza 1205, yani kabla ya Magna Carta, kabla ya The Great Charter ya Uingereza, chenye kilishaanza. Sasa kwa hiyo ukienda pale kwanza mtaani, na ndio maana nilienda, nilichagua, niliamua kwenda huko. Mtaani unaweza ukazunguka katika muda wa miezi 2 ukawa hujakutana na mweusi mwenzako. Hujakutana, unakutana na, kwa sababu walioko kule ni Waingereza wekundu. Unajua nyinyi mmezoea London hapa Waingereza wamechanganyika changanyika na wa Nigeria na nini. Uingereza inakaribia kupata waziri mkuu Mnigeria. Binti anaitwa Kemi. Kwa sababu ni mconservative na Labour inapata tabu kwa hivi sasa. Uingereza unajua hawaogopi kubadilisha waziri mkuu. Yaani katika muda wa miaka 5 wamebadilisha watano. Yaani wamekuwa na mawaziri mkuu watano. Wenzetu huwa haiwatishi. Sasa nachojaribu kusema ni kwamba huko nilikoenda, Vice Chancellor aliniuliza siku moja, aliniandikia email, "I understand you are from Tanzania, umetokea Tanzania. Kuna mkutano London utakuwa unajadili masuala ya Afrika." Unajua kujadili mkutano kujadili masuala ya Afrika nayo ni very rare kule kwa wenzetu. Na Tanzania ni focus. Kutakuwa kuna presentations zinahusu pia utafiti kutoka Tanzania. Would you like to go? Nikasema, "Oh yeah, ningependa." Akasema, "Okay, kuna scholarship unaweza." Mimi nina scholarship, nina fedha zangu za kusomea, lakini anasema kuna scholarship inaweza ukaiomba ukaweza kuqualify. Mimi mwenyewe nitaiomba, yeye vice chancellor ataiomba, anapanga kuiomba, akanitumia link. Nikashangazwa kidogo, mpaka hapa haijashangaza. Vice chancellor wa Tanzania, yani makamu mkuu wa chuo kikuu, anaweza akaomba fungu fulani la chuo chake ili apate aone kama atapewa kuweza kuendea kwenye mkutano. Yani picha hiyo mnaielewa? Ni uwajibikaji wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi niliomba na yeye aliomba.
Sisi huku anaagiza.
But sasa tumeenda, wakati tunarudi, wakati tunaenda alikuwa anasinzia sinzia. Tumepanda train. Tumepanda train toka Sheffield kwenda London.
Ni distance ndefu hiyo, eh? Tunakuja kwenye mkutano, halafu tumemaliza mkutano tu, wakati tunarudi tumekaa city sio mbali sana kule kwenye train, nilimuona anajaza risiti, yani anazijaribu kuzikusanya risiti na kuzijazia kwenye form fulani, yani retirement, Anafanya retirement.
Anafanya retirement. Fedha aliyoitumia anaweka vielelezo vyake.
Mimi Nikaona vielelezo vyangu mimi viko kwenye begi. Nilipofika chuoni nilifanya zoezi hilo mara moja, maana niliona kama vice chancellor alikuwa anafanya retirement pale, mimi nisipofanya retirement Uwajibikaji naiona perfect.
Unaiona dhana ya uwajibikaji.
Sasa Siza, umeuliza kwani sisi ni lini tumeharibikia wapi?
Sio kwamba ni mtu mzuri sana, mfumo unambana.
Mfumo unambana kwa sababu anaweza kupoteza kazi yake.
Kilichoanza ni nini? Kwa sababu Mifumo, kaka Deusi, tukubaliane, si tukienda kwenye makaratasi yetu, tukienda hata hizi taasisi za umma ambazo tunazungumza, wakati mwingine kuna machangamoto mengi.
Kilichoanza ni nini? Kuku na yai.
Ukienda kwenye document, utaratibu, hiyo mifumo mnaosema, kila kitu kipo, sijui bodi ya kuangalia mambo yanavyokwenda, sijui nini, kamati, yote, kila kitu kipo.
Mambo yote mnayo, Mnakwama wapi?
Kuwa na mambo hayo ni jambo moja. Mambo hayo, mifumo hiyo kufanya kazi ni jambo lingine. Nilitaka niseme kwamba hiki ambacho wewe Siza na KP mnakifanya, nadhani kwamba ni kitu cha muhimu sana. Wananchi wa Afrika si wafuatiliaji, si wawajibishaji, kiasi kwamba kuna kujisahau kwa wale wanao Wamechoshwa na nini sasa?
Sio kwamba wamechoka.
Ni kwamba wananchi tulipoanzia ni kwamba wananchi wamejikuta kama wameiachia nchi iendeshwe na mtu yeyote. Watu ambao ndio wangeweza, unajua Siza, watu wa Tanzania kwa mfano, nichukue mfano wa Waafrika wachache wa Tanzania, ukimwambia bana, kuna nafasi hapa ya udiwani au nafasi hapa ya wenyekiti wa serikali ya mtaa, mkamfata mtu ambaye nyinyi mnaamini ndio mzuri, ndio anawafaa, amekuwa akiwafaa kwa mambo mengi, anamwambia Mimi na mambo yangu, mimi na mambo yangu, mimi bana.
Hataki.
Mwambie mambo yako sasa, hii nayo ni mambo yako, uongozi wa eneo hili. Asa bwana, mimi yani hayo mambo ya uongozi, mambo ya siasa hayana role, have nothing to do with me.
Lakini sio mjinga huyo, ana sababu.
Aha, sababu yake Ndio tuipekue.
Ndio tunasema tuipekue. Yaani apathy imetokana na nini? Yaani hiyo mtu kutaka kwa bana
Hainihusu.
Sasa hilo over time limewaacha watu wenye uwezo, watu wenye nia nzuri, watu wenye maadili wamekaa nje ya mfumo. Wale wakwapuaji ndio wako katikati ya mfumo, na narudia tena, wakwapuaji, maneno haya sita ya hariri, wakwapuaji ndio wako ndani ya mfumo. Tazama nchi zetu, walioko kwenye mfumo wanaotuongoza ndio wale waadilifu kuliko wote katika nchi hizi. Walioko madarakani ndio wakwapuaji. Rais wa Equatorial Guinea, rais wa Equatorial Guinea ndiye tajiri namba moja katika nchi yake. Yaani ukicheki kwamba rais, unaona kuna uhusiano hapo, unafikiri anafanya biashara, si amechukua. Halafu ili mambo yaende vizuri zaidi, makamu wa rais, rais amejitahidi mpaka makamu wa rais ni mtoto wake wa kumzaa. Equatorial Guinea, you can just check.
Sasa kama mimi pia namtetea mkwapuaji.
Unamtetea mkwapuaji?
Namtetea mkwapuaji.
Yaani wewe ni mshabiki wake au wewe mwenyewe ni
Mkwapuaji anachofanya anaziba ombwe. Maana wewe mwenye uwezo, nafasi ipo pale. Wewe mwenye uwezo umeambiwa hutaki, unasema mimi mambo haya hayanihusu. Iko wazi, itadondoka.
Ya, uko sahihi KP, uko sahihi, lakini ninachojaribu kusema ukilinganisha sisi hapa Tanzania na Iran, Iran wenzetu kwa kweli hata watu wanaosoma, wanaosomeshwa kwa mfano kwa kutumia pesa za nchi ya Iran ni watu ambao kuna mipango imewekwa watakuja kuiokoa Iran katika miaka ijayo. Na ndio hawa unakuta wana uzalendo wa hali ya juu kule Iran.
Tena Deus, kaka Deus, usisahau kitu kimoja. Unajua pale wakati tunazungumza 77 78 wale wameiweka kwamba vikwazo vile vianze miaka hiyo, miaka ya 78.
Ndio.
Au jamaa, unajua vikwazo maana yake ni kwamba kimsingi mnatengwa.
Ndio.
Unajua kaka mkubwa Akikuwekea kikwazo yeye, maanake mtu mjinga mjinga yoyote akitaka kujifanya yuko na wewe, yeye anamaliza.